Ni muda sasa karibia wiki tangu Harmonize aingie Marekani. Au yupo Marekani katika show yake ama tour yake ya muziki ambayo itamchukua zaidi ya miezi miwili akiwa nje ya taifa la Tanzania. Sasa baada ya show mbalimbali ambazo amezifanya katika mji huo, katika nchi hiyo ya Marekani, alilazimika kuingia studio kurekodi nyimbo ambayo ameingia akiwa na Ibraah, na amesema ni aina ya mapiano ambayo tutarajie kuisikia hivi karibuni. Kaingia kwenye studio kubwa sana za Marekani. Sasa uvutaji wa sigara na mambo mengine vimemkumba na kumsababishia changamoto kubwa katika studio za gharama kubwa zaidi Marekani. Imemletea shida na kumfanya ajikute kwenye wakati mgumu sana, mpaka wengine wanasema anaweza akafikishwa mpaka kituo cha polisi. Ni nini amekifanya na alivuta sigara katika mazingira gani? Je, kuna makosa mengine mbali na hilo? Ungana nami sambamba katika hii video nikikujuza jambo ambalo limemkumba Harmonize huko Marekani. Si jambo zuri sana, ni taarifa mbaya kwa sababu anaingia studio katika kupika muziki ambao tunajua yeye ni mpishi wa burudani kubwa ya muziki ambayo ni zawadi tosha ama ni zawadi pekee kwa mashabiki zake, lakini anakumbana na kisanga kama hicho. Ni jambo ambalo si la kawaida, ni jambo ambalo si dogo, kwa sababu hatari ipo kwa mashabiki zake, lakini kwa yeye mwenyewe. Kama pia huja subscribe kwenye YouTube channel yetu, ni mapema sana, bado hujachelewa. Bonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe kisha alama ya kengele, then tuende sambamba. Anyway, ndugu mpenzi mtazamaji, kama unavyojua Harmonize yupo katika ziara yake nchini Marekani. Yupo katika ziara ya kimuziki ambayo anaifanya akiwa huko Marekani. Alitangaza mapema tangu mwezi Agasti kwamba atakuwa na ziara ya kwenda kufanya muziki Marekani na kufanya maonyesho mbalimbali na matamasha tofauti tofauti katika miji tofauti tofauti pia ya Marekani. Na ratiba yake inaonyesha kabisa kwamba atakuwa Marekani kwa muda zaidi ya wiki mbili, lakini si Marekani peke yake, ataenda katika nchi pia kama Canada ambako atakuwa na performance vile vile. Sasa kupitia performance alizokuwa amezifanya kuanzia weekend, Harmonize, of course ya awali watu wengi walimzungumzia kwamba haikuwa show ya kutisha, ilikuwa ni show ambayo watu walikuwa ni wachache sana, watu hawakuingia kwa wingi, hivyo haikuwa show kali hata kidogo. Lakini bado hakukata tamaa. Show ambayo aliifanya Ohio ndiyo ilikuwa ni show iliyojaza zaidi kwa upande wa Marekani na ni show yake kubwa ambayo ameifanya Marekani akiwa na watu wengi. Sasa ratiba ya Harmonize ni kwamba kwa Marekani tu alishafanya tayari show maeneo ya Ohio, lakini pia Houston ndiko ambako alijaza zaidi na alipata ajali. Alianguka kwenye jukwaa na aliumia mguu of course. Sasa Septemba 18 atakuwa maeneo ya Phoenix ambako ataperform kwenye African Music Concert ambao ni concert kubwa inaenda kufanyika Marekani, ni miongoni mwa show ambayo itakuwa ni kubwa sana. Sasa mbali na hilo, pia ameingia studio ambako amerekodi ngoma ambayo yupo na mdogo wake Ibraah, na amesema ni miongoni mwa track ambayo inakuja kusumbua, pia ni aina ya mapiano. Kama kawaida yake amejikita zaidi katika mapiano na anajiita teacher katika muziki huo. Sasa pia hata ngoma ambayo inatarajiwa kutoka hivi karibuni katika studio hizo kali sana, ni studio za kisasa ambazo ni chumba kikubwa ambacho kimekuwa setted music system ya kutosha, of course ni maana halisi ya studio. Na ameonekana katika maeneo hayo akiwa na vinywaji, lakini kama unavyojua ni mzee wa kumoka kidogo bwana Harmonize. Kwa pia alikuwa na fegi mkononi, jambo ambalo watu wengi limezua maswali mitandaoni kwamba huenda inaweza ikamletea changamoto kwa sababu Marekani hawaruhusu mtu kuvuta sigara ovyo. Wengine mpaka akasema awe makini kwa sababu anaweza akajikuta amekamatwa na jeshi la polisi na kutiwa kizuizini, jambo ambalo linaweza likamharibia katika show zake zinazokuja, kwa mfano ya tarehe 18 maeneo ya Phoenix na tarehe 23 mpaka 25 katika mji wa Las Vegas, wakati Oktoba atakuwa ni New York ambako ndiko One Africa Performance itafanyika. Kwa lugha nyepesi, Harmonize anaenda kuizunguka dunia kwa muda mfupi kidogo, maana kwa bara la Amerika Kaskazini atakuwa ameligusia lote, kwa sababu atakuwa ametawala eneo kubwa la Afrika, Amerika ya Kusini, kusini mwa Amerika ya Kaskazini ambako nchi ya Marekani ndio imedominate, imekuwa na eneo kubwa zaidi, wakati kaskazini kule kuna nchi ya Canada ambayo pia ni kubwa zaidi, na nako ambako ataenda kufanya show itakuwa ni siku ya tarehe 8 mwezi wa 10 katika nchi ya Canada. Lakini si hilo tu, jambo lingine ambalo amelifanya akiwa Marekani, aliingia katika maduka ya kuuza vito vya thamani ambako alinunua mkufu wenye thamani ya ghali sana ambao unawaka, lakini pia alipendezesha vidole vyake kwa kununua pete pia za madini yenye gharama kubwa sana. Hii imedhihirishwa na yeye mwenyewe mara baada ya kuposti video ambayo inamuonyesha akicount, akihesabu pesa ndefu sana kwa ajili ya kununua vito hivyo. Sasa maneno yamekuwa mengi sana mtaani, lakini mara baada ya kuonyesha picha akiwa studio, wengi wakaamini kwamba tayari kumbe mwamba yuko serious. Of course ni yuko serious kupita kawaida, na anaenda kufanya jambo ambalo Watanzania kwa namna moja ama nyingine wanalitarajia kutoka kwake, kwa sababu ndiye mwakilishi wa Watanzania kwa sasa. Jambo ambalo lingine linatakiwa kupongezwa sana Harmonize ni jambo la ujasiri wake. Harmonize ni miongoni mwa watu ambao hawaogopi kufanya jambo ambalo wanataka kulifanya. Yeye anaamini katika kushinda na anaamini katika uwezo wake, na ndio maana ameenda mbele zaidi na kwenda kufanya performance katika nchi hiyo. Kipindi Harmonize anaondoka ama hayupo WCB, wengi walitabiri kwamba atapotea. Wengi walimtabiria kuondoka kabisa katika tasnia ya muziki wa Bongo Flava, huku akisema haezi akadumu na hakuna lolote ambalo linaweza likamfanya ama likafanya yeye aweze kusustain kwa muda mrefu, jambo ambalo amekuja kuliprove wrong kabisa, maana tangu ameondoka WCB bado amesimama, sio kufanya track kali tu, bali pia ametoa album ambayo ni miongoni mwa album bora zaidi kuwahi kurekodiwa katika nchi ya Tanzania. So far so good, tuendelee kusubiri ngoma ambayo wataiachia na wamerekodi wakiwa Marekani, yeye pamoja na mdogo wake Ibraah. Amesema ni goma ambalo litakuwa ni la utofauti sana, so ni goma litakalokuwa kali. Mimi na wewe ndugu mpenzi mtazamaji, ni yetu masikio kusikia ama kujua nini kimeimbwa ndani ya nyimbo hiyo na nini ambacho Harmonize amekuja nacho safari hii. Nikusihi tu kama bado hujajiunga na ulimwengu wa YouTube channel yetu, bonyeza maandishi mekundu hapo chini yanaandikwa subscribe, kisha alama ya kengele itakayokujia itakuwa inafanya vizuri sana. Ndugu mpenzi mtazamaji, mpaka muda mwingine tutakapokutana, nikutakie ufuatiliaji na usikilizaji mwema wa podcast na video zetu mbalimbali, lakini kumbuka Hatua TV with you everywhere.